Karibu. He? Haya mme wangu, mbona umerudi nyumbani mapema leo? Kuna nini kimetokea kwani?
Ah. Da.
Kuna habari mbaya sana nimeipata. Nimepigiwa simu kutoka nyumbani. Mama kafariki. Hivi ninavyokuambia hatuna muda wa kupoteza. Weka baadhi ya nguo kwenye begi twende msibani mke wangu.
Hapana mme wangu, wala siwezi nikaenda msibani nikiwa hivi mimi. Nywele zenyewe tu hapa sijaseti, niko rafu. Ngoja kwanza niende saluni nikaseti nywele, halafu ndo twende huko kwenye msiba wenu. Ha.
He? Sawa. Basi ngoja nipige simu mimi.
Halo.
Halo mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Haya, niambie habari za huko.
Ah, habari za huku mama sio nzuri sana.
Kulikoni tena mwanangu?
Ah, mama mkwe wangu amefariki mama.
Ah, jamani. Mama mkwe wako?
Ndiyo mama, mama mkwe amefariki.
Ah, pole sana mwanangu. Basi acha tujiandae tuende wote msibani.
Sawa mama, na mimi najiandaa.
Hebu mme wangu, mbona kama sijakuelewa? Kwani aliyefariki nani?
Wewe kunielewa ulikuwa ushanielewa kwamba kuna msiba. Sema ndio hivyo tu. Sasa basi, aliyefariki ni mama yako mzazi. Nimepigiwa simu kutoka Bukoba mimi.
Ah, mama we.
Please mme wangu, fanya haraka twende msibani. Tusije tukachelewa tukakuta washazika.
Ah, saizi una haraka tena? Sasa na mimi nifanye haraka au nikanyoe ndevu kwanza?
Jamani, katika maisha yetu sisi kama wanadamu tunapoishi na wanadamu wenzetu, basi tuweke jambo hili moyoni. Kile unachopenda kufanyiwa ndio uwafanyie na wenzako, na lile ambalo hupendi kufanyiwa basi angalia usiwafanyie na wenzako, maana sisi sote ni kitu kimoja. Haya sasa, hapa imeonekana wazi kabisa kwamba mkuki kwa nguruwe, ila kwa binadamu unakuwa mchungu. Unaweza ukamfanyia mtu jambo baya tu na wewe ukaliona ni sawa, lakini likikurudia kwako linakuwa chungu zaidi. Asanteni kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Msisahau kusubscribe. Kwa heri.